So every day ikitembea minimum ya 25 million inapotea. Inapotea. Minus, which is 1 billion every month. The total repayments in a year, 50 billion. Without operations. And you think people have not mortgaged your future. Yaani mtu anakaa namna hii, amekula hela 1.7 billion ameweka kwa mfuko. $1.7 billion. Hapana shilingi. $1.7 billion. That is what has happened here. If you now want to continue the same way, you're the ones to decide. Na hii bunge walipitisha hiyo kitu wote. There was no dissenting voice. None. And they keep, every year, they keep approving the payment. Mtakubali hawa waendelee? Mtakubali hawa waendelee? Mtakubali? Si tufagie wote. Tufagie wote. I came here to make you angry. Sijui kama, I don't know, you don't seem angry enough. Hapana. Hapana. Yeah, hapana. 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 Na wakija hapa mtawasikia tu kwa sababu unapata marupurupu kidogo. Msikubali hiyo marupurupu, ni yenu. Hata unaona wanatembea na gari ya serikali hawa, si ndio? Mimi nimekuja ni yangu ambayo ni ya jasho yangu ile. Sina gari ya serikali. I have no taxpayers anything. I'm a taxpayer. I am probably the only candidate ambao hasukumi na serikali. Hata William Ruto, he's deputy president, si ndio? Magari zake ni za serikali. Hao wengine mmewaona, si ndio? Si mmewaona? Wanasema ni pension wamepatiwa. Sasa kama mmepatiwa pension, si hiyo ni retirement? Sasa unaendelea kufanya nini? No, si wanasema ni pension. Basi waende nyumbani. Si waende nyumbani. You cannot keep feeding people's pension. You cannot. That is what has gone on in this country. Na nyinyi kama hamushiki hii, mtaangusha hii nchi huku mbele. I want us to look at Africa, 101 billion people. Tuseme, how are we going to change our destiny? By making sure that that is our market. Sio ni soko ya 1 billion. Angalia Mchina. Mchina ukimwona namna hii, eh? You know there are only 1.3 billion English speaking people in the world. But there are 1.4 billion Chinese speaking in the world. Numbers. Na kwa hiyo 1.3 billion English speaking, almost 400 million of those are Chinese. They are the largest English speaking country in the world. Kwa sababu walikuwa na kitu inaitwa conquest agenda. Na nyinyi ambao mnapendaga kusoma, Mao Zedong was the Cultural Revolution. Alafu kukawa mtu anaitwa Deng. Deng was the economic revolution of China. That is why China today is great. You must procreate. Nyinyi watu 50 million hapa. Na wengine nyinyi nasikia hata vijana hamtaki kuoa. Hiyo ni kweli? Hamtaki kuoa kwa nini? Ati gharama? Wachani maneno yenu bwana. Unajua Mungu ana baraka yake. Ukipata mtoto unapata baraka, msidanganywe na mtu. Ati gharama, wewe ni namna gani? Kitu kipawa Mungu amepatia nyinyi alafu mnakataa kutumia. Nyinyi watu aina gani? Bure kabisa nyinyi. Bure kabisa kabisa kabisa. Ay, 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 ay. During wakati huu wa uhuru, the last 10 years we have only grown 18%. Wakati wa Kibaki 35%. Yaani hii kumaanisha wakati wa Kibaki kulikuwa na gharama. Kulikuwa na gharama.
Ndio nafikiri watu walikuwa na zaana sawa sawa. Sasa nyinyi 18%. Mkimaliza shule mnataka namna gani? Ati hakuna pesa ya watoto. Mungu ana baraka zake za watoto. And what I want to promise you, hakuna mtoto atakosa chakula. Mzae, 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 mzae. That is my guarantee. Hakuna mtoto atakosa chakula in this republic anymore. Tafadhali muzaene kabisa kabisa kabisa. It's very important. Numbers is power. Numbers is power. That's why I'm telling you, you are the numbers. Muzaene, muwe numbers that can conquer beyond our border. Mnashika hiyo? Na muzaene vizuri. Unajua mimi niko na watoto wawili na naona nafikiri mmoja wao ako hapa. Wambui yuko hapa. Wambui! Yeah, say hello to everybody. Stand up, you see, they want to see you. That
Watu
that is my little girl. Huyo ni Wamkia. She's still very young. She's in college kama nyinyi.
Yes.
Niko na watoto wawili. Niliambiwa na father moja huku Nyeri ati Genesis 1:28. Genesis 1:28 inasema go forth and multiply. Sasa wewe hujaamini mwito wa Mungu. Kasema kwa nini? Multiplication ni kuongeza. Nikasema ndio. Si nimeongeza? Akasema hapana. Wewe umefanya replacement. Umereplace bibi yako na wewe mwenyewe. Umefanya replacement. Yaani multiplication ni at least watoto tatu. China today walikuwa na moja, wakaenda mbili, sasa wako tatu. By 2055 wanasema out of every four people Wachina watakuwa wawili, watakuwa Mwafrika moja, mzungu moja. Sasa nyinyi mnatuaibisha, mnatuaibisha. Numbers is power and money. Mnakubali hiyo? Mnakubali? Bas, tueneze hiyo mwenendo, na tafadhali, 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 adhere to the word of God. Okay? Tumekubaliana? Haya.